Idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, nakumbuka tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu malaika, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinni, huyu yeye asli yake ilikuwa ni kutokana na majini. Fafasaka an amri rabbihi, akatoka katika amri ya Mola wake ile ya kusujudu, yeye akatoka akakataa. Kisha mbele Mwenyezi Mungu anatuelekea sisi, anasema afatattakhidhunahu, hivi huyu nyinyi mtamfanya yeye wa dhurriyatahu, na kizazi chake, auliyaa min duni, mtamfanya huyu yeye na kizazi chake ndiyo wasaidizi wenu, ndiyo wapenzi wenu, kinyume cha mimi Mola wenu. Wahum lakum aduun, ilhali yeye na wale kizazi chake kwenu nyinyi wanadamu, wao ni maadui zenu. Bisa lidhalimina badalan, uovu au ubaya ulioje wa wale madhalim katika wanadamu, kule kubadilisha wanakofanya, kumwacha Mwenyezi Mungu muumba wao, wakachagua kufanya ukaribu na sheitani au ibilisi na kizazi chake, ilhali hao ni maadui wa wazi wazi. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, Mwenyezi Mungu anasema hao mimi sikuwashuhudilisha wakati naumba mbingu na ardhi, hawakuwepo. Wala khalqa anfusihim, wala sikuwashuhudilisha, hawakuwepo wakati na waumba wenzi wao, na wao wakawa wamekuwepo wakaona, hawakuwepo. Maana yake ni kwamba hao ni viumbe tu kama nyinyi, hawana utofauti wowote. Wama kuntu muttakhidha almudhillina abuda, na wala mimi Mungu anasema sikuwa mwenye kuwafanya wale waliopotoka kuwafanya kuwa wewe wasaidizi wangu, sifanyi namna hiyo. Wa yauma yaqulu nadu shurakai alladhina za'amtum, anasema Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama patasemwa, Mwenyezi Mungu atawaambia hawa, hebu waiteni wale kule duniani mliosema hao ndo washirika wangu, ndo wenzangu. Pengine mtu ana masanamu yake, ana vitu vyake hivyo vya ushirikina, anavishirikisha kwamba hivyo navyo vina nafasi, ndo ili mambo yake yaende yafanikiwe, ni mpaka apitie hapo ndio yanakwenda kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema siku ile atawaambia wale mliodai ndo washirika wangu, ndo partners wangu hawa, waiteni basi leo hapa. Fada'auhum, Mwenyezi Mungu anasema wale watawaita, falam yastajibu lahum, wala wale hawatowaitikia. Waja'alna bainahum mawbiqa, na katikati yao kutakuwa na kizuizi. Wote wamo ndani ya moto wa Jahannam, lakini kuna kizuizi, huyu anaya kwake na yule anaya kwake anayomtosha. Waraa almujrimuna an-nara, na wale waovu watauona moto wa Jahannam. Fadhannu annahum muwaqi'uha, kwa vile wakishauona watakuwa na hakika kwamba wao siku ile wanaingia katika ule moto wa Jahannam. Walam yajidu anha masrifan, na wala hawatopata pahala pa kukimbilia. Watakuwa ule moto umewazunguka kila pahala, hakuna njia ya kukimbia. Hiyo ndo aya ya 53. Mafundisho tunayoyapata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza baba yetu Adam kwa ujumla wake, akawataka malaika wamsujudie sijida ya utukufu na heshima, sio sijida ya ibada.
Malaika wakakubali wakamsujudia Nabii Adam, isipokuwa Ibilisi ambaye yeye alikuwa anatokana na majini, akakataa na akatoka katika amri ya Mwenyezi Mungu ya kutii. Fundisho tunalolipata, kisa hiki kimeelezwa katika sura nyingine mbalimbali, kwamba yeye alipoulizwa kitu gani kinamfanya au kilimfanya asimsujudie, akajibu akasema, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tini, na yeye umeumba kutokana na udongo. Kwa hivyo mimi ni bora, sikuona ubora wa mimi wa yeye juu yangu mimi mpaka mimi nimsujudie. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia fundisho tunalolipata hapa ni kwamba yeye hakupaswa kuangalia anayemsujudia, hata kama anajiona yeye bora. Alipaswa kuangalia nani amemwamrisha kufanya hivyo. Lakini pia tunachojifunza kingine, wanazuoni wanasema Ibilisi kaangamia kwa kusema kwenye lugha ya Kiarabu, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Wanatuambia sisi tukifanya kinyume chake tutakuwa watu bora tunaopendwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake ni vipi? Iwe kila mmoja akimwangalia mwenzake, badala ya kusema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye, awe anasema anta khairu minni, wewe ni bora kuliko mimi. Kwa sababu kila mmoja kati yetu ana siri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine anayejua. Kwa hiyo kujua kwa kiasi gani wewe ni bora kuliko mwingine ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo kujiweka kwenye upande mzuri zaidi ni wewe kuona kwamba yule mwenzako ni bora kuliko wewe, na yeye akaona hivyo hivyo. Na ndicho alichokieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha auha ilayya, Mwenyezi Mungu ameniletea wahai mimi, antawadhau, kwamba nyinyi mnyenyekeane, hata la yabghi ahadun ala ahad, mpaka mmoja asijione bora kuliko mwingine. Kwa hivyo fundisho tunalolipata ni hilo, kwamba kilichomwangusha Ibilisi ni kibri na majivuno na kupima. Mpaka wanazuoni wanasema awwalu man qasa fa akhta, kiumbe wa mwanzo kabisa aliyopima mambo kwa akili yake akakosea ni Ibilisi, kwa sababu yeye alipima kwa kuwa yeye kaumbwa na moto, yeye ni bora kuliko yule aliyeumbwa kwa udongo. Kisha fundisho jingine tunalolipata ni pale Mungu aliposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, hivi mtamfanya huyu Ibilisi na kizazi chake kwamba ndo wapenzi wenu, min duni, kuliko mimi. Wanazuoni wanatuambia Mwenyezi Mungu ameweka lugha ni kama lugha ya kustaajabu, kwamba nimekuelezeni huyu uadui wake kwenu, kwamba kaumia kwa nini nyinyi baba yenu anatakiwa asujudiwe sijida ya heshima. Ibilisi ilimkera hiyo, hakufurahishwa nayo. Kisha pamoja na hayo na yale aliyoyafanya kwa kuambiwa bwana wewe umelaaniwa toka, akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii mimi yamenikuta haya kutokana na hawa, nitahakikisha napambana nao kuwapoteza. Yeye ndio muumba wetu, anatuambia bwana huyu ni adui yenu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia vipi tena mnamfanya huyu na kizazi chake kwamba hao ndo sawa sawa, ndo wapenzi wenu? Lakini mbali ya kupata fundisho hilo la kuwa yeye ni adui, hapo wanatuambia inajibu swali ambalo watu huwa wanauliza. Mmoja katika wanazuoni aliulizwa hilo swali akalikata, lakini baadaye akajibu. Aliulizwa, bwana, hal lil iblisi zauja, huyu ibilisi huyu na yeye anaye mke na ana watoto? Kwa hiyo mwanzo akasema, bwana, mimi sikushuhudia harusi yake, kwa hiyo siwezi kujua.
Lakini la pili anasema akakumbuka aya hii, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, hivi mtamfanya Ibilisi na kizazi chake. Akasema nikajua hawezi kuwa na kizazi kama hana mke. Kwa hivyo huyu bwana ana mke na kizazi anacho. Lakini wengine wakasema hapana, hana watoto wala kizazi, lakini hapa kilichokusudiwa wa dhurriyatahu, maana yake wasaidizi wake katika mashaitani. Hivyo pia inajibu lile swali la kwa wakati mwingine unasema sasa Ibilisi huyu huyu mmoja anakuwa kila pahala, anao wasaidizi wake. Na sehemu nyingine wale mpaka Mungu kawaita shayatin wa kijini na kibinadamu. Yaani hata huku kwetu sisi kwa wanadamu anao wasaidizi wake, kwamba hao wasaidizi hao wapo na wanafanya kazi kweli kweli, na ukiungana nao ni rahisi kukutoa hata kama ulikuwa unaonekana huko kwenye ibada sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatufundisha, wanazuoni wanasema pale aliposema kwamba yeye hawezi kuwachukua mudhillina kuwafanya ndo wasaidizi wake, wakatuambia ile wama kuntu mutakhidha almudhillina aduda, maana yake wewe naye kama unataka kufanya biashara, fanya biashara na mtu ambaye mitazamo yenu, akida zenu zinafanana. Usije ukafanya biashara na mtu ambaye kwenye mitazamo na maamuzi yale na akida zenu hazifanani. Utaingia kwenye matatizo, kwa sababu pale ambapo wewe unataka kurudi nyuma, yeye anasema mbona kuna faida nyingi. Unaweza kuwa umeingia huko kwenye biashara, wewe unaposema hii Ramadhani bwana biashara tufunge, anasema ndo wateja wamemwagika bwana, inabidi tuendelee. Lakini ukiingia ule ushirika na ambaye mnaelewana mitazamo, anaelewa misimamo yako, mtakwenda vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, hilo ni fundisho nalo tunalitoa ndani ya aya hizi tulizosoma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza humu ndani kwamba yeye hakutaka msaada wa yoyote katika viumbe wake katika kuumba mbingu na ardhi, wala yoyote katika viumbe hawakuwepo wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi, sio washirikina, sio ibilisi na wasaidizi wake, wote hawakuwepo, wala Mungu hakumshauri yoyote hata kwenye kuumbwa wao wenyewe, bali Mwenyezi Mungu kawaumba alivyotaka yeye. Hivyo basi haifai kuacha kumtegemea Mwenyezi Mungu tukaelekea kuwategemea wale aliowaumba yeye. Mwenyezi Mungu anatuambia pia kwamba kuna kizuizi kati ya waumini na wale wasiokuwa waumini na washirikina na miungu yao waliokuwa wanaiabudia pamoja na masanamu yao siku ile ya Kiyama, na kila mmoja hatoweza kumsaidia mwingine, wote watakuwa ni wenye kuangamia katika moto wa Jahannam. Yote haya yatufanye sisi tuyatumie kwenye namna tunavyoishi ulimwenguni. Tulisema kule nyuma kwa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kila ambacho hataki tufanye katuambia, na katuambia mkifanya adhabu yake ni hivi. Kila kile ambacho anataka tufanye katuambia, na katuambia mkifanya mtawalipa hivi. Angeweza kutuacha tu na halafu tukafanya sio yataka na akatuadhibu na kusingekuwa chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye la yusalu amma yafal, haulizwi kwenye kile anachokifanya. Hakuna wa kumuuliza kwa nini umefanya hivi. Lakini ile kutuwekea kila kitu wazi ni mapenzi yake kwetu na huruma. Sasa ndiyo maana tulisema wale watakaoingia motoni, Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa hao, Watakiri wenyewe kwamba hawakuwa na akili, kwa sababu yoyote mwenye akili kama hapo tulipojifunza, ambaye kajua kumbe Ibilisi ni adui kwetu, kwa maelezo ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo ametuumba, hawezi tena kugeuka akamfanya huyo ndo mpenzi wake. Kibinadamu tu, wewe pengine unafanya biashara au unafanya kazi au chochote kile, halafu ukapata habari kwa yule unayemwamini hasa kwamba bwana fulani ndo adui yako. Inahitaji zaidi ya mwende wazimu baada ya hapo ukaendelea kuwa naye na kushirikiana naye. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu anasema, nimeshakuambieni huyu ni adui yenu, nimeshakuelezeni yaliyotokea wakati nilipomuumba baba yenu Adam, nini kafanya, lakini bado hivi mtamfanya huyu na wasaidizi wake kuwa ndo wapenzi wenu badala yangu mimi? Ni dhahiri mtu akifanya hivyo baada ya haya, ndio maana wale watasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungekuwa sisi tunasikiliza usikilizaji wa umakini, au tungekuwa na akili sisi, tusingekuwa watu wa motoni. Yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwetu, na kutuletea mitume vile vile ni mapenzi yake kwetu, kututahadharisha na vitabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka kaacha maelezo hayo kwamba kila kile ambacho ni sababu ya kuwapeleka peponi nimefikisha kwenu, kila kile ambacho ni sababu ya kuwaingiza motoni nimewafikishia. Mpaka anasema taraktukum ala almahajjati albayda, kama vile nimewaacha. Anasema unaweza kupiga mfano wa kiwanja cheupe, pahala peupe kabisa, lailuha kanahariha, mchana wake ni kama, yani usiku wake ni kama mchana wake, namna palivyokuwa peupe pako wazi. Hapotei hapo isipokuwa mtu sasa ambaye mwenyewe sasa atajiingiza kwenye kupotea. Kila kitu tumewekewa. Madhambi, kwa maelezo haya Mtume katuambia haya ni madhambi, msifanye. Haitoshi kusema msifanye tu, katuambia pia msidharau madhambi, usiruhusu madhambi yakakuzoea. Na moja ya jambo la kuzingatia, dhambi ukiiruhusu ikishakuzoea wala uhisi tabu tena kwenye kufanya. Ni kama wanavyosema mtu anaajiriwa, na akishaajiriwa pale analipwa mshahara wake, lakini anaanza taratibu taratibu pale akienda kazini kwa anamuibia mwajiri. Kama kaajiriwa labda kwenye kituo cha mafuta, anaanza taratibu, anakuwa anaibaiba pale, kwa sababu anaacha yale madhambi yanaendelea, anarudia anarudia, mwisho yale madhambi sasa anakuwa kayazoea. Akishazoea, siku ambayo atakuwa hajaiba ndo anaona kama kafanya dhambi, kwa sababu ishamkalia kwamba ile kuiba anaona ndo thawabu zenyewe. Ndio maana Mtume anasema hapana, msidharau, msiruhusu madhambi yakawazoea, kwa sababu ukishayaruhusu unaona ile kufanya madhambi ndo sawa sawa. Yote tunaletewa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu. Mmoja wa masahaba wakati ule wa kwake yeye anawaambia wale tabi'in waliokuja baada ya masahaba, ambao pengine walikuwa ndo wanafunzi wake, watu wanajifunza kutoka kwake, kawatizama namna wanavyoishi, namna madhambi wanavyoyapa nafasi kwamba sio mambo makubwa katika baadhi ya vitu. Akawaambia, anasema innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r, nyinyi kuna mambo leo mnafanya mnayaona madogo sana kwenye macho yenu, membamba sana kuliko unywele, lakini anawaambia kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi min almubiqat, sisi wakati wa mtume hayo Tulikuwa tunayaona ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu. Kwa hiyo utaona wakati ule, tizama karne hizo, unajiuliza bwana yule angekuwepo wakati huu angesemaje? Kwa sababu pengine kipindi chetu ndio yanaonekana madogo zaidi. Tunaambiwa namna tunavyokatazwa kusengenya, namna tunavyokatazwa mazungumzo yasiyo husiana na msikiti yanavyokula mema ya mtu. Lakini ndo hao hao sisi, pengine mtu katengeneza thawabu nyingi, akitoka pale nje ya mlango tu pale, hata getini hajafika, anamaliza pale pale, anaondoka hana kitu. Yale ambayo yameambiwa haya hayafai, hayo ndio yanabebwa. Imamu Nawawi, mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa, alipokuwa anaeleza kusengenya na kuzua, akasema ukimsema ndugu yako kwa jambo ambalo halipendi, iwe linahusu nguo zake, cheo chake, mali yake, familia yake, chochote kile, tayari utakuwa umemsengenya kwenye kitu ambacho kweli kiko hivyo. Na ukimsema kwenye kitu ambacho hana, utakuwa umezua. Lakini mpaka mmoja katika wanazuoni akaandika kitabu akakiita kusengenya ni maradhun akhlaqi, maradhi ya kimaumbile, kwamba inataka kazi kweli kweli uamue kupambana ndo uweze kuachana na hiyo tabia. Lakini usipoamua kupambana nayo, usipokuwa makini kila unapozungumza kuwa unajiuliza mara mbili, hiki ninachotaka kusema kimekaaje? Ukiwa wewe ukisema una print tu, unaweza kujikuta siku yako yote wewe kazi yako ni kusengenya watu. Na kusengenya si jambo la kuzoea, ni katika makosa, madhambi. Sasa lazima ujiwekee utaratibu wa kukimbia kusema uongo. Nako ni vile vile, usipokuwa makini utajikuta kwamba uongo umekuwa ndo sehemu ya maisha yako kila siku. Sasa haya madhambi yakiwa ndo yanakuzunguka siku zote, yanakula mema yako. Hata iwe unasimama usiku visimamo vya kila namna, unamaliza Qur'ani kila baada ya masaa matatu unarudia tena, maadamu tabia ya kusengenya imekukaa hivyo haviwezi kukusaidia. Kwa hivyo yote tunaelezwa haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sasa kwa sababu tayari tunajua, tuchukue tahadhari. Kama tunavyochukua tahadhari, tena tunakuwa makini. Ukinunua gari, ukiambiwa baada ya muda fulani unatakiwa uilete kufanya service, yule mtu makini hadharau wala hasahau. Sasa na haya Mwenyezi Mungu katuwekea wazi. Huyu ibilisi huyu ni mbaya kweli. Vipi mnamfanya yeye na wasaidizi wake ndo wapenzi wenu? Unaweza kujiuliza swali, tunamfanyaje kuwa mpenzi wetu? Tunamfanya mpenzi wetu kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki sisi tunapoendelea kuyakumbatia. Maana yake tumechagua njia hiyo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuzingatia na kufuata yale yote anayoyapenda na kuyaridhia, na tuishi kwa namna anavyotaka yeye. Na kila mara tujiwekee utaratibu wa kujikumbusha. Kila mara tujiwekee utaratibu wa kujikagua. Maneno yale yanayosemwa kuwa ameyasema Saidna Umar, wengine wanasema hapana, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jikagueni nafsi zenu kabla hamjaja kukaguliwa, jihesabuni kabla hamjahesabiwa. Watu wema waliopita walikuwa na utaratibu huo, kabla hajalala hajaweka zile nyiradi zake na nini na adhkari anazoleta, anatia nia ile ya kusimama usiku pale anapolala, lakini kabla ya hapo anaipitia ile siku yake nzima, ili aone katika siku ile nzima wapi hakufanya sawa, amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, aweke utaratibu kwamba siku ya pili hatoiharibu. Wengine wakaelekeza kwamba unaweza kuanza siku yako, kwa sababu kila mtu anajijua udhaifu wake. Kwa bwana, mimi ninajijua siwezi kukaa bila kusema uongo. Kwa hiyo wakasema basi jiwekee utaratibu wa kuanza taratibu angalau saa nzima bila kusema uongo. Ikipita ongeza saa ya pili. Ikipita weka mpaka siku, leo nataka siku nzima nisiseme uongo. Ikipita ongeza ya tatu na ya nne, namna hiyo. Matokeo yake utakuta umeweza, kwa sababu tabia kwa mwanadamu zinatengenezeka namna hiyo. Leo tuna bahati, wataalamu wamefuatilia tabia zinaanzaje, wakafika kujua tabia inaanza vipi na namna gani kitu kinabadilika kinakuwa tabia. Kwa vipi? Kwanza kuna kitu kinakuwa kama ndo kinatengeneza hamu ya kuelekea kile kitu, wao wanaita cue. Ikishatokea hiyo cue inayokufanya useme bwana, naona hili jambo zuri, au kuna mtu kaja kakusukuma kwenye ile jambo, umeingia umefanya. Kingine kinachotokea ni ile routine, kujirudia rudia. Ulikuwa sio mpenzi wa chakula fulani, kuna mtu kwa sababu anakula akakisifia akakupa hiyo cue kwamba ngoja nijaribu. Kisha baada ya kujaribu, pengine uko naye, kila mkiwa naye anarudia kile na wewe unarudia, ndo routine yenyewe. Na mbele kuna kuwa na hiyo wanaita reward, zawadi. Yani sasa yale matokeo, kama alikuambia tamu na wewe ukajiaminisha tamu kweli, hiyo inakufanya kila siku unarudia. Kwa mzunguko huo ndo hapo inatengenezeka tabia. Kwa hiyo hata sigara ulianza hivyo hivyo, na vingine na vingine ambavyo leo unasema bwana mimi naswali, lakini bwana hii bwana kuacha hapana bwana. Nitajitahidi Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani bwana nitarudi kule. Unasahau ni kwa sababu hiyo tu, ukikata hiyo unaweza. Kwa hiyo yote tunayoelekezwa haya, na tumeletewa mwezi wa Ramadhani, tunaweza kujizuilia na hivyo ambavyo kwa miezi ya kawaida tunasema hatuwezi kuacha, kwa muda wa saa 12, siku 29 au 30. Na usiku pia unajizuia kwa sababu unaona ukifanya kesho unaamka kwenye saumu. Maana yake inawezekana. Sasa unarudi kule kule, kwa sababu tabia ikishatengenezeka huwezi kuifuta ikawa haipo, unaweza kubadilisha tu. Ndio maana unaona ukishajifundisha gari ukawa unaweza kuendesha, huwezi kusema bwana kwa sababu siku hizi umeacha na ile kujua gari kunakuwa kumeondoka kichwani. Inakuwepo lakini unakuwa hufanyi. Kwa hiyo ni kutafuta kitu cha kubadilisha kilicho kizuri zaidi ndio unafanya. Sasa tukiyabeba mafundisho ya Ramadhani katika sura hiyo na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremshwa katika kipindi hiki, tutaweza kabisa kuyaendea maisha yetu katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia, bila ya kutumia mwezi wa Ramadhani, lakini na kuweka azma kwamba bwana, jamaa kuuliza hivi, unasema siku zinaondoka, tumebakisha siku chache, tutakuwa pamoja huko. Itakuwa hukuitumia Ramadhani vizuri. Ukiulizwa unasema hapana, bado, lakini nitakuja huko. Ndio ile tunasema ndo kughafilika. Yaani huoni kuwa Ramadhani imekuja kukunusuru kwenye yale mambo, utumie Ramadhani kutoka kabisa. Na ili utoke kabisa, ndo kile tulichosema lazima ubadilishe pia na wale washirika wako. Utajikuta umerudi kwenye tabia ile ile.
Kwa kughafilika huoni hiyo. Ndio maana shekhe wangu mmoja alinihadithia, inachekesha lakini inafikirisha, kwamba yule bwana anaonekana msikitini yupo, lakini huku nje tena Ibilisi kamuingia, kuna binti pale anamtafuta. Lakini siku huyo binti alipokuwa sasa kakubali anachokitaka yeye, wako pale mara kuna adhana na yeye hakosi msikitini, lakini akasema haidhuru nitasali qadha. Kwa hiyo unaona namna alivyoghafilika. Ile adhana ilikusudiwa imuamshe kwamba nataka kwenda wapi, lakini kwa kule kughafilika akasema nitasali qadha. Kwa hiyo kughafilika ni ugonjwa mbaya sana, na ndio huo ambao utatufanya Ramadhan tumeipata hii, tunapata fundisho hilo la kutengeneza tabia mpya na kuacha zile mbaya za zamani, lakini bado inaondoka na bado tunajikuta tunarudi kule kule. Kwa hivyo aya ya 50 mpaka 53 Mwenyezi Mungu anatueleza kisa cha baba yetu Adam na Ibilisi na malaika walipoambiwa wamsujudie baba yetu Adam, malaika wakatii, Ibilisi akakataa. Kakataa kwa sababu gani? Ya kibri na kujivuna, kujiona yeye ndiyo bora, kwa sababu kaumbwa kutokana na moto na Adam sio bora. Hicho ndo kimemwangusha. Na wanazuoni wametuambia yeye alisema ana khairu min, sisi tufanye kinyume chake. Ndugu yako kule kwenye familia, hata kama mmegombana vipi, akitokea wewe pitisha kwenye nafsi yako kwa bwana, wewe ni bora kuliko mimi. Popote pale unapokwenda waone wengine ni bora kuliko wewe, itakufanya uwe mnyenyekevu, utakaa sawa sawa. Tusifanye alivyofanya Ibilisi, itatuangamiza, itupoteze. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye aya hizi, huyu Ibilisi uadui wake na hasadi juu yetu sisi kaanza toka wakati wa baba yetu Adam, na iko njia yeye ndo anaipenda na amemwahidi Mungu sisi sote atatutoa tupeleke kwenye njia hiyo. Mungu anatuambia hivi, baada ya haya yote niliyowafahamisha, mtamfanya huyu bado kuwa ni kipenzi chenu yeye na wasaidizi wake? Maana yake tuzinduke, tusifanye hivyo. Mungu kashatuwekea wazi, huyu ni adui wetu, hawezi kututakia mema. Lakini mbele Mwenyezi Mungu anatufahamisha vile vile kuwa wale ambao wamemfuata Ibilisi na vile ambavyo walikuwa wanasema hivyo ndo wanavichukulia ndo washirika wake Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama watakuwa kwenye hali mbaya, kwa sababu wataambiwa haya, waiteni au mliosema. Mungu atawaambia kwa hao ni wasaidizi wangu mimi, washirika wangu, waiteni basi wakutoeni hapa kwenye adhabu. Watawaita na wale hawataweza kuwajibu. Kuna ukuta kati yao utawekwa kizuizi, wote wamo ndani ya moto, wote wanaangamia, hakuna wa kumsaidia mwenzio. Yote haya lengo lake sisi tuyaishi, yatusaidie kutuongoza kufanya anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Tuishie hapa, tutaanza aya ya 54 ambayo Mwenyezi Mungu anasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mungu anasema kwamba ameweka katika hii Qur'ani hii kila aina ya mifano kwa ajili ya sisi tupate kuelewa, kuzingatia. Lakini anasema bwana mwanadamu amekipita kila kitu kwa ubishi. Kwa hiyo aya inaanzia hapo na kuendelea, ndio tutakayokuja kusoma kesho Mungu akijalia, mpaka aya ya 59, 54 mpaka 59. Leo tuishie hapa. Kama kuna maswali mawili matatu tuyajibu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.